Krismasi ya mwaka huu, na kama tulivyosikia katika ujumbe wa neno la Mungu, sisi tuiadhimishe na tumshukuru Mungu kitofauti na watu wa mataifa wasiomjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Serikali yetu imekuwa na jitihada mbalimbali sana za kuangalia mazingira katika nchi yetu ya Tanzania na hasa mkoa wa Morogoro. Mimi niseme tu kwamba tuendelee kuiombea serikali yetu inavyoendelea kushughulikia jambo hili la mazingira. Mazingira yanahusu maisha yetu. Kama vile alivyosema, mkoa wa Morogoro unailisha maji Dar es Salaam, lakini unasababisha mvua katika eneo la Morogoro na maeneo mengine. Mkoa wa Morogoro ni ghala la chakula kwa nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi hii. Uharibifu wa mazingira unaofanyika ni mkubwa sana. Makundi ya mifugo yaliyoingia ni mengi sana, na kama maamuzi ya dhati yasipofanyika mapema, mkoa huu unaweza ukapoteza ile sifa yake ya kuwa ghala, mahali ambapo nchi inategemea kwa uzalishaji wa chakula. Inawezekana serikali ikatoa maamuzi magumu, inabidi tuungane na serikali yetu. Lakini vile vile sisi tusiwe wachafuzi wa mazingira kwa njia yoyote ile. Tuwe raia bora tunaoipenda nchi yetu na tunaosababisha mazingira yaende vizuri. Tuendelee kuomba amani katika mkoa wetu wa Morogoro. Kama alivyosema Vika, kumekuwa na taarifa mbalimbali za mapigano mbalimbali na mauaji. Tuungane na serikali yetu inapofanya kwa nguvu zote kutoesha mambo haya yasitokee katika nchi hii. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kuwapongezeni Wakristo wa Kanisa Kuu kwa kazi nzuri sana mnayoifanya ya maendeleo ya kazi ya Mungu, ya jinsi ambavyo mnamtumikia Mungu. Tunamaliza mwaka sasa, kuna mambo mengi yamefanyika, na mambo yamefanyika hapa yaliyofanyika yanaonyesha Kanisa Kuu mna mapenzi na kanisa lenu. Lakini vile vile tunapoanza mwaka mwingine mpya, niwaombe tena na tena tuungane, tutengeneze umoja wenye nguvu kubwa kwa ajili ya miradi.